Kuuliza mwanangu uko wapi? Narudia tena, mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Hivi mwanangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Ah, hautaki kuongea. Hautaki kuongea, si ndivyo? Sasa nisikilize. Kwa kuwa mkeo amechukua mtoto wangu, sasa nitakuua wewe na nitamuua na mkeo.
Kwa ndugu yangu kuona ngoja nijibebe niende kwa Lusajo huko huko. Yawezekana kuna jambo zito kidogo ama jambo jepesi, jambo zuri zuri hivi. Kwani kuna habari gani?
Ni kweli kaka. Mimi mke wangu kaniletea malalamiko. Na ili swala nadhani sio leo ndo nimekuja ghafla kama hivi. Ili swala leo kama siku ya pili leo, ila leo ndo imekuwa kama msisitizo fulani hivi. Niko na bora nifike kwa haraka. Mke wangu amelalamikia kwamba mke wako wewe alikutana naye bibi huyu. Akamwambia hivi, bibi wewe naitaka ili tumbo lako. Hivi kaka, kwa mfano nikuulize swali tu. Hivi wewe mwanamke unataka mimba mwanamke mwenzio, una shida nayo gani? Sasa kaka, nikwambie kitu. Mwambie shemeji yangu, mimi sitojali kwamba ni mkeo au sio mkeo, shemeji yangu au sio shemeji yangu. Maswala ya kuitaka mimba ya mke wangu iwe mwanzo na mwisho. Kaka, hii mimba nimeitafuta kwa gharama, na hujui nimetafuta kwa gharama gani na kwa muda gani, na mpaka leo na mpaka nilipofikia hapa. Sasa yeye kutoka alikotoka kumwambia mke wangu anataka mimba. Kaka, unaweza kumpa mimba mkeo wewe? Eh? Kaka, unaweza uwezo kumpa mimba mkeo una? Mwambie kaka, nitamfanya kitu kibaya mkeo. Kauli ya kutaka mimba mke wangu itampelekea nimfanye kitu kibaya.
Tena umwambie kama hajafundwa akafundwe tena kwa mara nyingine.
Msisitizo.
Kama alifundwa mara ya kwanza akapita huko anatokea kule, umwambie akakae chini atulie afundwe vizuri. Sisi tumeelewana? Maana akaanza kunisumbua sumbua tu. Mwambie afundwe vizuri.
Kaka, sina lingine, ni hilo tu ndio nifanya nifikie hapa leo kwako. Kaka, mimi naondoka. Mke wangu, ondoke nyumbani.
Yaani nyie wajinga kweli nyie. Yaani mmekaa toka muda wote hapa mmekalisha makalio yenu mnafanya kazi ya kunisema mimi. Mimi ile mimba nikitaka nitaipata na hakuna mtu wa kunifanya kitu chochote kile, sijui umenielewa, kawape taarifa.
Wewe mwanamke wewe. Wewe Mariamu wewe. Huo uchawi wako nao uliingia huo. Huo ushirikina wako unaojidai nao huo. Ipo siku utakuja kukutana ngoma ngumu wewe. Hey, utajuta kuzaliwa.
Unajua kama uchawi ndo habari ya mjini sasa hivi?
Kweli eh?
Kweli?
Wewe luka luka tu, wewe luka luka tu. Ipo siku utanasa wewe. Ipo siku utanasa. Wewe endelea na uchawi wako.
Kawape taarifa. Kawape taarifa.
Najuta kwa nini wewe mwanamke kama wewe.
Hebu uchawi ndo Ndio nakwambia.
Ah, wewe endelea tu. Yatakukuta tu, wewe subiri.
Wewe mpuuzi nini?
Safi, kwema shemeji?
Kwema, sijui uko utoka.
Ah, ndani kidogo.
Hivi shemeji, kuna mambo ambayo yanaendelea mimi sielewi kabisa.
Mambo gani shemeji?
Kuhusu rafiki yangu Swaumu. Tokea bebe ujauzito mpaka sasa nafika miezi 10 hajajifungua na unaelekea 11. Sasa sisi tulizani itakapofika miezi 9 kama kawaida, yani wanawake wengine kama wanawake wengine, yani Ikifika miezi 9 wanajifungua. Kwa hiyo na mimi nilikuwa natamani sana nimuone mtoto wa rafiki yangu, basi hata nicheze cheze naye. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi kimya, mkeo hajifungue. Kuna nini kinaendelea?
Shemeji, yaani hilo swala unalozungumza wewe hata mimi linaniumiza kichwa. Kikawaida shemeji, mwanamke tu miezi 9 tu ikiwadia, imezidi kweli 9.5 mtu ajifungua. Lakini huyu wangu mimi kila siku nategemea mtoto nitapata hapa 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 hapa, lakini kila siku kitu akizaliwi, na ndo kwanza mtu yupo ndani kila siku, mimi nazidi kuchoka shemeji yangu. Ila shemeji, mimi nina wasiwasi hapa itakuwa kuna mkono wa mtu, kuna ushirikina hapa ndani yake, sio bure.
Ushirikina?
Hey.
Umejuaje? Maana kuna yule mkee Lusajo yule. Yule binti ni mbaya sana na anaogopeka sana. Yaani ni kigagu la maana. Familia yake yote, baba yake, mama yake, shangazi yake, bibi yake, mjomba wake, yaani familia mzima.
No.
Na sidhani yule rafiki yako Lusajo sijui amempendea nini yule mwanamke. Sidhani kama hajamloga.
Wamemloga Lusajo.
Sio bure.
Shemeji, wamemloga Lusajo. Ila kwa mimi shemeji, tusiongee mengi. Kwa mimi shemeji yangu, tusiseme sana. Sawa eh? Ila ni shemeji, hapa mke wangu nimemwacha ndani kapumzika. Asije akaamka huko ikawa mambo mengine akawa sitofahamu. Akaona labda nimetoka muda mrefu, kumbe bado niko hapa nje naongea. Kwa hiyo kama vipi shemeji, tutaonana baadaye.
Basi sawa shemeji, haina shida.
Haina tatizo, tuko pamoja.
Haya.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Hapa nabii uchague mambo haya mawili. Kati ya kuniacha mimi au nikatafute mtoto kwa njia ninayojua mimi.
Mke wangu, kila siku tumekuwa tukilumbana juu ya hilo swala. Kila siku tumekuwa tukizungumza juu ya swala moja tu la mtoto. Sasa maamuzi ambayo niamua kuamua leo ni kwamba chukua maamuzi ambayo unaona kwamba wewe yanakufaa.
Kwa hiyo hutaki hautaki na kuuliza? Sasa nisikilize kwa makini. Kama hutaki nitakuonyesha.
Habari yako?
Nzuri. Shikamoo.
Bojambo. Samahani, naomba niende uwani.
Chooni. Sawa, hakuna shida kwenye hilo.
Sawa, uwani ni wapi?
Ni kule mwisho. Kule nyuma.
Basi samahani, naomba unishikie huyu mtoto.
Sawa, hakuna shida. Nyamaza.
We mtoto we. Mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto kuna dada alikuja kumuomba hapa mbebe.
Wewe, mimi nimeondoka nimeenda chooni nimekuachia mwanangu. Kinachokufanya wewe umpe huyo mdada, umempa mdada ili iweje?
Alikuja alimuomba lakini
Wewe, naomba unisikilize kwa makini. Nimekupa mwanangu. Sawa? Nikaenda toilet nimerudi. Alafu unaniambia kuna mdada amekuja umempa, umempatia kivipi?
Haki ya Mungu, na alikuja mdada hapa amevaa mtandio mweupe. Amekuja amemuomba nimemkabidhi.
Nakupatia nguvu hizi. Na hizi nguvu ndio zitakazosababisha kunitafutia mtoto wangu.
Sawa?
Sawa.
Jamali, wala usiniogope. Ondoa hofu kabisa na mimi. Ila nahitaji nikupatie kazi moja tu. Yule mtoto niliyokupatia, naomba umlinde. Tena naomba umlinde, umwekee ulinzi wa hali ya juu. Maana bado hajazaliwa.
Hajazaliwa?
Ndiyo, bado yupo kwenye tumbo la mama yake.
Na mama yake ni nani?
Hilo ondoa shaka, utamfahamu tu. Jamali, amka Jamali. Amka Jamali.
Mume wangu, ule mpango wangu ushafanikiwa. Maana yule mtoto nilikuwa namhitaji nishampata.
Nilijua tu Mariam. Yaani Mariam mke wangu. Nilikuwa nazidi kuwa mng'ang'anizi namna hiyo. Kumbuka, wewe umezaliwa ili usije ukazaa wala ukapata mtoto. Sasa huyo mtoto umempata wapi?
Mume wangu, hakuna atakayejua kama huyu mtoto nimemchukua mimi, maana atakaa ndani ya tumbo langu.
Mariam, si rahisi. Hapa kijijini hakuna mtu ambaye hajui kwamba wewe huwezi kupata mimba. Kila mtu analijua hilo.
Inawezekana, ngoja nikuonyeshe.
We. We.
Shikamoo mama.
We jamani. Kwa nini mmelala hapa? Na huyu ni nani?
Mama, huyu dada alimleta mwanawe, alidai kwenda msalani. Ila kuna mdada mwingine alitokea, aliniomba nikamkabidhi yule mtoto. Na baada ya hapo hatujui mtoto yupo wapi.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Mimi nakuuliza wewe ni nani kwa sababu upo kwangu hapo umejilaza afu nikuulize unaniuliza nani tena?
Mimi mwenyewe hata sijijui mimi ni nani. Nyie wakina nani? Na hapa nilipo niko wapi?
Dada, ina maana hata mimi umenisahau?
Wewe jamani. Wewe jamani.
Nimekuja kumfuata mtoto ambaye niliyekukabidhi.
Huyu mtoto ni wa kwangu mimi na sio wa kwako wewe. Na halafu kingine, huyu mtoto yuko tumboni kwangu mimi. Sijui umenielewa? Na halafu sijui unamzungumzia wewe ni mtoto gani?
Huyo mtoto niliyekukabidhi mama yake anamhitaji. Na sio kwamba sijui kama wewe hauna kizazi. Na kizazi chako ulikiharibu wewe mwenyewe kwa mikono yako.
Unachekesha sana. Sikiliza nikwambie. Huyu mtoto kama mimi bado nipo hai, hawezi kutoka kwenda sehemu yoyote ile. Na halafu kingine, yani hiki kiweke kwenye akilini mwako. Niko tayari kupambana vita na wewe muda wowote na wakati wowote, iwe kaskazini, iwe magharibi, iwe mashariki, iwe kusini. Naona ushanipata.
Sawa. Sawa. Ila jua sitakanyaga tena hapa kuja kukumbusha wewe kuhusu mtoto. Ila uliye naye karibu ndiye atakayenisaidia mimi.
Tutaona.
Kumpata
Yaani kwa macho yangu ninapokutazama kabisa wewe dada hujapoteza kumbukumbu hata kidogo. Imani yangu inaniambia wewe dada una njaa. Na watu wa vijijini walivyo hajui karata ngapi, kara nini cha muhimu, maji kanywa lini, hamna anachojua. Kwa hiyo ndo mtazamo wangu kabisa ninapokuona. Kichwa chako hicho kina kumbukumbu vizuri tu zinasoma, lakini hiyo yote ni njaa. Tusidanganyane kuwa huna kumbukumbu. Ukishakula chakula changu tu utarejesha kumbukumbu zako. Sidhani hapo kama kuna kitu ambacho kabisa kinakuchanganya, sijui mpaka ukapoteza kumbukumbu. Hilo ni uongo. Mimi ngoja nikapike.
Ni kweli dadangu unavyoongea. Inawezekana kweli mimi ndio nimepoteza kumbukumbu, lakini inawezekana na njaa pia inachangia. Ila kama utapika chakula na ukanipa sahani ukanijazia nkoo na ukaniwekea na huo upako nusu kilobo hivi, itakuwa inawezekana kukumbuka.
Dini hapa jamani.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo. Nyinyi hapo.
Umekuta tumemaliza kila kitu.
Naona hapo nao.
Niambie.
Eti jamani nimemkuta kweli?
Jamani, mbona ninajua yuko kwenu?
Sijakutana naye kweli, yaani sijamuona na sijui siku ya ngapi mpaka leo. Sijamuona. Maana nimekuja kuchukua daftari yangu tangia wiki ile niliomba kwa daftari yangu hajarudisha mpaka leo.
Jamani ametoka hapa muda mrefu sana. Nimepika, nimeivisha, tumekula, nimeoga, nimefanya kila kitu. Nenda mwanangu ule kwanza. Nikafanya kila kitu sijamuona. Mimi nilijua yuko kwenu huko.
Mbona sijamuona?
Mbona sio kawaida ya mwanangu kuondoka hivi na kukaa huko muda wote huo? We dada. Njoo hapa.
Abe.
Hebu niambie.
Mwanangu umemweka wapi? Kwa sababu tangia nilivyowakuta pale alivyotimka kama mshale kaondoka na hajarejea mpaka sasa hivi. Ndo hapa naingiwa na wasiwasi, mwanangu yuko wapi?
Na mimi nakuuliza wewe, mtoto wangu yuko wapi?
Hivyo unaona kama hazima eti? Mimi nakuuliza mwanangu yuko wapi, unaniuliza mtoto wako yuko wapi? Mimi hapa sijaona mapicha picha ya mtoto.
Mwana wewe nimempa mwanangu mimi. Kwa wewe unavyotafuta mtoto wako na mimi namtaka mwanangu.
Wewe. Mimi ninachokwambia ninamuulizia mwanangu kwa sababu mwanangu ni mkubwa namuelewa. Mimi mambo ya picha picha za mtoto wako mimi sielewi. Mimi niambie mwanangu umemweka wapi, umemtuma wapi, ameenda wapi?
Hey, jamani, mimi naona bwana niondoke, nakaa sio kwa makubwa tena. Kwa hiyo lakini mama, nitakapomkuta huko Jamali, nitamwambia aje haraka nyumbani.
Hebu nisaidie, pita njia yoyote ambayo ulikuwa hujapitia, labda mtakutana huko njiani, sawa?
Sawa. Hiyo madaftari yangu nitakuja kuchukua.
Nisaidie, mwambie awai huku namtafuta mimi.
Haya poa.
Mwanao kuna kazi ameenda kuifanya. Akimaliza atarudi nyumbani.
Kazi gani kwa yule mtoto? Kazi gani anaweza akafanya yule mtoto?
Unataka ujue kazi niliyompa?
Natakiwa nijue.
Macho yako na macho yangu. Tizama katika mboni ya macho yangu. Wewe naomba unisikilize kwa umakini. Endapo mama yake Jamali akakuuliza umemwona wapi Jamali, muambie nimeonana naye mtaani. Ole wako uzungumze kitu ambacho sijakuambia tofauti na maneno yangu, nitakufanya kitu kibaya hutoka usahau.
Hey, karibu sana, karibu karibu karibu. Sijui hata ndio yenyewe imeweka mlangoni. Karibu my dear. Karibu mpendwa. Karibu, pita hapo kuna kitanda, hapo kuna huko sebuleni, karibu.
Asante. Mbona mimi nishafika kitambo.
Sijui nikuandalie nini.
Hapa wala usijali, hapa sitaondoka mpaka mtoto wangu atakapokuja. Akija tu ndio nitaondoka.
Soda ya moto nichemshe maji hapo, karibu sana, karibu ndani.
Unaweza ukachemsha na ukatia na upako kidogo. Niko pale nimepumzika.
Haya, karibu.
Hivi wewe mwanaume, hivi una akili kweli timamu wewe? Yaani wewe unataka mimi niutoe ujauzito wangu nimpe mwanamke, yaani nimpe mtu tu mimi nisimjua. Hivi unajielewa kweli wewe? Inaingia akilini kabisa.
Wewe Mariamu, wewe usinipande kichwani. Unakoelekea ni kunipanda kichwani. Hivi kwa akili yako na uelewa wako, hii mimba ni ya kwangu? Mimba ni ya kwangu wewe? Sikiliza. Hii mimba si ya kwangu. Umeitafuta huko ulikoitafuta. Mimi siitaki.
Sikiliza nikwambie wewe mwanaume. Hivi ulivyonitoa kwetu, ulivyokuja kunioa kwetu, kanileta katika nyumba yako, kitanda kimoja, chumba kimoja, mwili mmoja, ulikuwa unategemea nini kwangu? Au mimi ninavyokaribia kuitwa mama, yaani wewe kunogei? Nakuuliza, haikunogei?
Naona sasa unajitapa, unazungumza unalotaka, si ndio? Sasa unakoelekea unavuka mipaka. Tena unavuka mipaka mikubwa. Nasemaje? Kama ulikuwa ufahamu huyo mtoto, mama wa huyo mtoto aliyeko ndani ya tumbo lako, leo kesho anamhitaji mtoto wake. La sivyo, tusipomrudishia mtoto wake, iwe mimi ama wewe, atatufanya kitu kibaya.
Yaani sikiliza nikwambie, huyo mpumbavu mwenzako huko namfuata huko huko naenda kumalizana naye. Na wewe dawa yako ipo jikoni bado kukunywesha tu, mpumbavu mmoja usiojielewa wewe. Na tutaona mwaka huu.
Tutaona ni nani aliyekuweka ndani.
Tutaona.
Tutaona nani aliyekuweka ndani.
Tutaona mwaka huu.
Unaleta upuzi wewe mwanamke, unaleta upuzi.
Yaani nitakuonyesha mwaka huu nakwambia.
Unaleta upuzi mimi. Wasemaje?
Nitakuonyesha huko ndani.
Umuoneshe nani wewe?
Njoo huku.
Wewe.
Ah, shemeji.
Niambie shemo wangu.
Ah, shemu huyo.
Nakuona hapo una baya.
Shemeji, mambo yako hivi, mambo yako buruburu, mambo yako suba.
Niambie.
Shemeji, mambo vipi? Mbona kama kuna vitu sivielewi? Ah, mambo ameanza lini?
Haya mambo nayo muda tu.
Shemeji eh. Shemeji wewe. Sasa mbona mimi jana si nimekuja kwako nimekuona upo flat kabisa.
Muda tu.
Au ndo umeshiba mishikaki ya pale kwa nani? Kwa Juma Kiduku.
Hamna, mbona mimba nayo muda na mtaani pote hapa watu wanajua.
Eh, jana watoto wajue mimi sijue. Wewe unanijua mimi mambo yangu, mimi si ndo mzee wa kijiji.
Kwani kila kitu ndo utapasa wewe ukijue?
Yaani hapa watu wafanye vitu usiku, mimi lazima nijue.
Vingine lazima vikupite.
Sasa kwa nini sijue kuhusu hiyo kitu hiyo?
Wewe shemeji badi we.
Shemeji.
Na kukataa mapema.
Aenda Lusajo nayo yule. Jamaa kidogo nayo.
Hii mimba ya mume wangu na kanipa mume wangu, na mimi na mume wangu tuna maelewano mazuri tu, sitaki kutuharibie mahusiano yetu. Sijui umenielewa?
Shemeji wewe.
Maana wewe mbea mbea wewe sana we.
Ah. Ah, shemeji. Mimba hiyo.
Hebu nenda bwana, asija akaa kama wewe.
Haya, naenda shemeji.
Haya. Vipi mume wangu, mbona mawazo?
Mke wangu lazima niwe na mawazo kwa mambo yanaendelea hapa mtaani. Hivi siku ya leo katika pitapita zako hapa mtaani hujaweza kukutana na Badi?
Afadhali ulinikumbusha, nimekutana naye hapo mtaakati. Yaani kaniambia mambo ya ovyo kabisa, hajaniingia hata akilini. Eti ananiambia jana kaniona, hajaniona na mimba, leo ananiona na mimba. Yaani hata simuelewi, na wakati mtaani hapa pote watu wanajua kama mimi nina mimba.
Unajua huyu Badi anachanganya watu. Yaani hata sijui yukoje. Anashindwa kumuelewa kabisa. Sijui ana kitu gani cha ziada.
Mimi na wasiwasi naye, kisa mchawi huyu kweli.
Sijui, labda yawezekana. Ila si unakumbuka hata Mama Ashura?
Mama Shua nakumbuka vizuri tu.
Sababu Mama Ashura alipokuwa mjamzito, siku moja aliweza kukutana na Badi. Na Badi alimwambia maneno hayo hayo ambayo uliambiwa. Unajua nini kitoka kwa Mama Ashura?
Na mimba yake ilitoka.
Haswa mimi mimba yako sitaki iharibike. Nikimaanisha mimba yetu sitaki iharibike.
Na wasiwasi mume wangu kama nini?
Ila nimepata wazo mke wangu.
Wazo gani tena mume wangu?
Unajua nini mke wangu?
Niambie mume wangu.
Natamani tuweze kupata mtoto wetu mzuri. Hivyo ni wajibu wetu sisi kama wazazi kuhakikisha kwamba mtoto analelewa katika mazingira yaliyokuwa mazuri na tunamlinda kabla hata hajazaliwa. Ushauri wangu ni kwamba kwa kuwa dada yako yupo na siku za kujifungua zimekaribia, ni bora uende kujifungulia nyumbani kwa dada yako.
Sio shauri mbaya, mshauri nzuri tu.
Ndio maana nakupenda mke wangu.
Mimi naogopa kumpoteza mwanangu.
Mawazo yetu yanafanana, lakini tuhakikishe kwamba mtoto tunamlinda. Na kingine, acha nikuache mara moja.
We mume wangu, yaani kama umechanjwa miguu ya kuku, yaani kutembea tu kiguu na njia. Baada ya kukaa hapo katulia jamaa, ukakaa na mke wako, tukapanga tunafanya hivi, au choki hivi kutembea.
Mke wangu sasa umenimiss na wewe.
Kaa hapa tukae wote, ukiondoka tunaondoka wote. Mimi hapa sitaki kuniacha hapa nyumbani.
Basi sawa, leo nimekamatika.
Nipo hapa ndo leo kila show umekuja muda mbaya. Maana mimi hapa nilikuwa namalizia kazi zangu hapa, nataka niondoke kwa dada.
Ni kweli shemeji, kwa sababu muda mrefu sana tangia nilivyokuja mimba ina miezi kama 6 au 7 hivi. Eh? Lakini sasa hivi mimba imeshakuwa.
Nakaribia ukingoni sasa hivi.
Sasa hapo ufanye muhimu uchangamke kweli uende kwa dada yako. Ila shemeji, hata kama madokta wanashauri kwamba mtu ukiwa mjamzito ufanye kazi, lakini sio kama vile nguo mingi ile beseni zima.
Sasa shemo atanisaidia nani? Lusajo ndo kama hivyo. Kiguu na njia.
Lakini yule bwana akajitahidi shemeji yangu, na unajua bwana kisako dawa bwana, wazee wa zamani wanasema kuhama bwana ni jambo la msingi. Hata Mwenyezi Mungu anasema kisako dawa. Hata Muhammad alihama, mtume mwenyewe alihama. Shemeji yangu umehama kule. Mimi nakumbuka Umeolewa na wanaume wawili huko nyuma.
Wawili. Nakumbuka.
Ha? Lakini sasa hivi umeolewa na bwana Lusajo, tunatarajia kuitwa.
Anakaribia kuitwa mama.
Ah, bwana anajua.
Fundi Lusajo.
Ah, fundi wapi wewe? Shirikina yule.
Fundi shemu.
Yule shirikina.
Wewe unaenda wapi? Wewe njoo. Njoo. Tunafanya haraka. Ehe, uliombea uliosikia pale nataka kupeleka wapi?
Kwa nini unanisikia? Unaniona?
Sasa subiri nikwambie. Huo mkoba huo alokuachia marehemu babu yako, kama wewe huwezi kutumia. Sasa subiri mimi nikufundishe jinsi ya kutumia.
Kwani na Hispania upo?
Kwani ulikuwa hujui? Sasa mimi nitakufundisha jinsi ya kutumia. Na ukiamuka hapo una kumbukumbu yako hata moja. Tu.
Basi sema jina turudi.
Kijana, uliyoyaona yabaki katika akili yako, na katu usije ukalopokwa kumwambia mtu yoyote, maana ukisubutu kufanya hivyo kifo chako ndicho kitakachotokea. Na hilo domo lako ulifundishe kuwa na balance.
Kwani wewe nani? Ah, wewe.
Karibu.
Asante, nishakaribia.
Make ni kwani kama ugomvi kila siku niletee hiyo nguo, niletee hiyo nguo, unashindwa kuja hapa ni nyumbani mwanangu.
Nimeshakaribia sasa nguo hizo za mgeni wako nimekuletea.
Haya, karibu sana.
Asante.
Niambie. Niambie. Mgeni wako yupo? Mgeni wangu? Mgeni wangu yupo. Yupo vizuri tu, ametulia hapa nyumbani, yani hana tatizo tu, yuko nyumbani.
Kwanza nilikuwa nataka nikae lakini sikai. Maana yule mgeni wako ni mzito.
Mzito yule na mwili wake alivyo nao, yani mimi hapa nikisimama mimi ndo mnene. Yeye mwili gani yupo wa kumfanya mzito? Yuko vizuri tu nyumbani, mwepesi, yani mimi mwenyewe mnene.
Mzito wa mambo.
Mambo gani alionao hata mimi mwenyewe ndio maana nikakomba hii nguo kwa sababu mimi ndio nimpe nguo ya kuvaa tena mambo gani alionao? Nguo moja yenyewe hata moja ya kubadilisha hana. Yule unavyomuona.
Yaani kumbe wewe mwenyewe unaishi naye hapa hujui. Yaani ana mambo makubwa huyo mgeni wako unavyomuona. Yaani kwanza sitaki hata kukaa hapa. Maana sijakaliona akanifanya kama alichonifanya siku zile. Kwa heri.
Tajiri eh?
Utaelewa hapo kama tajiri au maskini, kwa heri.
Samani mama. Najua wewe mimi unifahamu. Na hata kile kiumbe ulichokisaidia haukifahamu. Kile ni kiumbe cha ajabu.
Mimi sina kiumbe nilichokisaidia. Na unapoongea kiumbe sielewi ni kiumbe gani, mnyama gani. Mimi sielewi.
Ila huwezi ukajua. Maana umefanya kosa kubwa kumsaidia mtu usiyemjua. Ila jioni ya leo kutatokea mambo haya mawili.
Kati ya kufa mwanao Jamali au kile kiumbe ulichokisaidia.
Yaani we binti, iwe mwanzo mwisho kumzungumzia mwanangu kwa mambo ya vifo vifo, na iwe mwanzo mwisho, yani mkome, la sivyo nitakupasua vipande pande, yani kama unavyoona nyanya zinakatwa katwa, nitakukata vipande viwili viwili na durusha barabarani.
Pole sana mama. Na ukitaka kujua ukweli, atakaporudi mwanao Jamali, mshike shavu.
Yeah. Mama, vipi tena, mbona unakuwa unastuka?
Afu unakuja kunipa pressure mwenzio. Yaani mimi mawazo yangu yako mbali, naangalia mtu ambaye ameondoka. Afu unaona kuja tena unanichanganya hapa.
Mama bwana, nimepita hapo nikukuta umekaa una mawazo, nikaona nisikusumbue mama yangu, nimepita nimetulia zangu hapa na kusikilizia. Haya, nashangaa unastuka tena, unaogopa ogopa.
Wewe umetulia, unajua mimi nimetulia? Kumetoka hapa dada mwenzio ana ujauzito huku. Fuso mbili kaweka tumboni. Ananiambia maneno ambayo ya kufa kufa maiti maiti, yani nikahisi kuchanganyikiwa. Sasa naona kuja tena unakaa hivi. Mimi mwenzio mawazo yalikuwa mbali kabisa yani. Na kinachonichanganya Amadi mwanangu, huyo dada anavyoviongea sijamuelewa kabisa. Kaja kaniambia vitu 200 kidogo, sijui mimi nimemsaidia kiumbe, sijui kiumbe gani na nimefanya makosa kusaidia. Mimi najua kusaidia ni kawaida. Lakini kaniambia wewe unafanya kimbelembele kusaidia watu usiowajua, kwa hiyo kitakachokukuta ni kitu kibaya sana mpaka ukome kelele chako.
Ninajua amekwambia unishike shavu, ila yote aliyokuambia na yote aliyozungumza ni uongo mtupu. Maana jioni ya leo amepanga mimi na yule dada ambaye tuliyemsaidia tufariki.
Dada katoka hapa kaniambia mimi nikushike shavu ndio ninaweza kujua ukweli. Sasa hivi unaniambia sijui kila kitu unakijua. Unakijua nini jamani?
Mama, hiyo yote ni michezo. Yule dada mwenye mimba ndiye ambaye alimchukua mtoto wa yule dada ambaye tuliyemsaidia hapa nyumbani, na amesema maneno magumu sana. Jua la leo likizama, kati ya mimi au yule dada tuliyemsaidia, mmoja wapo atafariki.
Wewe Amadi, wewe. Amadi, mimi sitaki mnifanyie mchezo. Dada mwenye mimba katoka hapa ananiambia maneno hayo hayo. Marehemu kufa kufa sijui na nini. Mimi nimeshindwa kumuelewa. Na unakuja haukuwepo unaniambia maneno hayo hayo. Mbona mnanichanganya Amadi? Mbona mnanichanganya mimi nifanyeje?
Mama, huu mchezo nimekwambia mimi nilie nitaumaliza. Mimi mwenyewe nitaumaliza mama, wala usijali kwenye hilo.
Ah. Nyie kumbe mna mchezo wa kishirikina mimi sijui eti. Sasa nikwambie hakuna cha mganga, hakuna cha ushirikina, hakuna cha uchawi. Mimi siko hivyo. Na huyo dada akikanyaga hapa labda niwe nimekufa.
Mama, usimfanyie hivyo. Tumsaidie tu, hana pa kwenda.
We, koma. Na ninachokwambia hivi, kutakuja mashehe, kutakuja sijui mapasta, kutakuja hadi kanisa la Mwamposa hapa itakanyaga. Hakuna cha mganga, hakuna cha ushirikina. Na ninachokwambia hivi, toweka nenda kalale.
Lakini mama,
Nimesema toweka nenda kalale. Wewe. Lakini mama nini? Afu wewe kione na macho yake. Mama, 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 mama mganga nini? Mimi mwenyewe mganga kufa kule. Ah. We dada, wewe uliyepoteza fahamu.
Ndio mimi nakusikia.
Ehe, very good. Nisikilize nikwambie. Kuna option nyingi hapa unapoona hapa. Unaona hii barabara mpaka pale. Barabara ya udongo. Unajua udongo? Ukienda hapa unapopaona hapa mbele kuna barabara imekaa hivi ambayo ni ya rami. Hiyo ya rami inaenda mpaka huko mwisho, hii inaenda mpaka huko mwisho. Mimi sijui hata majina na sihitaji kujua majina, sawa? Na hii inaenda mpaka mwisho mpaka kuzimuni huko, mimi sijui. Kwa hiyo ninachokusihi ndugu yangu, nimekuleta hapa kwa surprise ya kuonyesha njia. Umeikumbuka, ukumbuki, unajua ulikotoka, hujui ulikotokea, hapa hapa. Tumeelewana we dada? Na mipaka yangu hapa hapa. Hili eneo hili ukishuka hivi mpaka chini kuko kwangu, milima yangu. Ukienda hivi Himaya ya serikali, yani uvue, ugaragare, sijui ufanyeje huko sijui. Upo? Kwa hiyo ninachotaka iwe ni mwanzo mwisho wa kukanyaga kwenye eneo langu. Yaani mwanzo mwisho. Dada kufanyaje? Kukanyaga kwenye eneo langu. Mipaka yako nimekuwekea. Huku kwa serikali jitawale, wewe ni mwanakijiji sijui. Sijui wewe ni marehemu sijui. Umepoteza nati sijui. Mimi kwangu sikutaki. Usije kumgeuza mwanangu kafara, usije kumua mwanangu naye huyu. Kwa hiyo nikwambie yanatosha. Hujanielewa? Umenielewa? Usinifuate. Hii mipaka yako hii hapa. Sawa?
Kimsingi mke wangu, mimi nakupenda sana. Na hilo nalijua. Najua ndoto yako na kiu yako kubwa ama hamu yako kubwa ni wewe kuitwa mama. Hiyo mimba uliyokuwa nayo sasa hivi si ya kwako. Nilichokuwa na kuomba kitu kimoja. Hiyo mimba urudishe kwa mwenye nayo. Mimi nimeridhia kuishi na wewe mpaka kifo, hata bila kuwa na mtoto. Naomba na wewe ukubaliane na hiyo hali. Tafadhali kubaliana na hiyo hali, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakupa bahati ya kuwa na mtoto ama ya kubeba mimba. Heshimu, usilazimishe kutumia nguvu za kichawi ama nguvu za kiganga kuhakikisha kwamba unapata mtoto. Unakufuru mke wangu. Ninachohitaji kutoka kwako ni pendo la dhati, ni huba la dhati. Mpenzi Mariamu, narudia tena, nitakupenda leo, kesho, kesho kutwa na hata milele. Niko tayari kuishi na wewe bila mtoto. Naomba unielewe.
Usijali mume wangu. Mimi nakupenda sana tu, tena sana. Kama wewe unataki mtoto, mimi namtaka mtoto, maana nimepata naye shida sana kumtafuta. Ila sasa mimi nataka nikupe zawadi nzuri, yani wewe utanisahau maisha yako yote. Leo mpaka na ahera. Mimi nielewa.
Ah, zawadi gani kipenzi?
Wala usiwe na shida. Tulia uipokee vizuri tu.
Mariam. Mariam. Mariam.
Hiyo ndio zawadi inayostahili.
Mariam.
Wewe Amadi. Amadi. Wewe dada. Umerudi tena kwangu? Mimi nakuuliza umerudi tena kwangu?
Nimefuata roho yako.
Nimefuata roho yako. Hivi unanielewa vizuri mimi? Unanijua wewe?
Mama, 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 mama.
Na wewe kijitu, umenitia nini? Sina kuuliza wewe umenitia nini? Kama niliweza kumuua mamako, na wewe unafuatia.
Kama uliweza kumuua mama yangu, ukamuua mumeo, na hata kila mtu ambaye aliyojua ukweli wako ukahitaji kumuondoa, ndivyo utakavyoondoka wewe leo, na huyo mtoto atarudi kwa mama yake.